Sisi ni mamama, makazi yetu tumefungiwa. Twafanya kazi pale For Jesus, For Jesus mpaka sasa imefungwa, na ndo mahali ambako tunapata rent, ndo mahali tunapata watoto wetu. Tumefungiwa. Tumeata majumba yetu, tumetupa watoto wetu, tumejitolea sisi na vijana wetu wote mtaani tusafishe huu mtaa.
Napenda kuomba samahani kina mama wa Kibokoni, hususan wale kina mama ambao walinyanyua sauti yao na kukitangaza kilio chao pale walipokuwa biashara zao zimeharibika, biashara zao zimekatika kwa sababu ya lockdown, wakitarajia sauti zao kama hizo channel ya Abu Shuraim itazitangaza. Lakini kwa bahati mbaya ni kuwa hatukuweza kutangaza sauti zao kama zile, na hii ni kwa sababu ya kuogopa isije tukatangaza sauti kama hizi kisha sauti kama hizi zikawa hazitojibiwa. Tusije tukatangaza vilio kama hivi vya kina mama kisha vilio kama hivi vikawa havitoitikiwa, kwa sababu mwanzo mwanzo wa janga hili la corona tulijaribu kutangaza kilio cha maimamu, kilio cha walimu wa madrasa, namna walivyokosa mishahara kwa sababu ya janga hili la corona, lakini tukaona hakuna mtu ambaye aliweza kukiitikia kilio kama hiki ila ni wachache mno, ni watu wawili watatu. Nikimkumbuka Sheikh Jamaluddin, huyu ni mmoja katika wale ambao walipoiona clip ambayo kwamba tulikuwa tukizungumzia kuhusu janga la maimamu kukosa mishahara kwa sababu ya janga hili la corona, yeye alihamasika na kutaka kusaidia, lakini la kusikitisha ni kuwa hakupata wenye kumpa support. Kwa hivyo tuliona kuwa hata hiki kilio cha kina mama ambacho wamekitoa, ambacho wametarajia tukitangaze, tuliona kuwa itakuwa ni kama kile kilio cha maimamu, ndipo maana tusitangaze kilio kama kile. Na tunavyoelewa ni kuwa katika Uislamu au katika tarikhi ya Kiislamu hakuna wakati mwanamke au mama atanyanyua kilio chake kisha kikawa kilio kama kile hakitojibiwa. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab siku moja aonekana amekwenda kwenye Baitul Mal, awaambia wale mahamali, nibandikeni gunia la chakula. Jamaa waambia, vipi ya Amirul Mu'minin, wewe ndiye kiongozi wetu, vipi ubebe gunia na sisi tukuangalie kwa macho yetu? Amirul Mu'minin akawaambia, je, mutaweza kubeba madhambi yangu siku ya Kiyama? Sababu ya kubeba gunia hili nini? Ni kilio cha mama ambaye alokuwa akilia na watoto wake. Wakati alipokuwa hana chakula cha kuwapa watoto wake, akachukua mawe akaweka ndani ya sufuria na maji, sufuria ikawa inatokota na kinachotokota ikawa ni mawe. Amirul Mu'minin kusikia kilio kama hichi cha watoto kama wale na kilio cha mama kama huyu, hakupata usingizi. Alihakikisha kabla ya kupambazuka ameweza kuleta chakula na kuwapa watoto kama wale na mama kama yule. Nana Khawla bin Thalaba, mama kama huyu amekuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia Mtume, ya Rasulullah, mume wangu amenioa hali ya kuwa mimi ni msichana, hali ya kuwa yuanipenda anienzi, lakini leo naona amenibadilikia, anaambia mimi kuwa mimi kukuingilia wewe ni kama kulala na mama yangu. Mama kama huyu, kabla Bwana Mtume kumjibu lolote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ateremsha aya, na huku akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mama kama huyo Khawla, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir.
Hakika amesikia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amwambia mtumi, amwambia na mama mtukufu kama huyu, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, hakika Mwenyezi Mungu amesikia neno la mwanamke ambaye amekuja kujadiliana kuhusu mume wake. Watashtaki ila Allah, na mama kama huyu akawa anamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu amwambia mtume na yule mama, hakika Mwenyezi Mungu yuwasikia tahawurakuma, mijadala yenu au mazungumzo yenu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu samiun, ni mwenye kusikia, basir, tena ni mwenye kuona. Kwa hivyo huyu ni mama ambaye alileta kilio chake kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hajazungumza kitu, tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakijibu kilio chake. Kwa hivyo ukisoma katika tarehe utaona kina mama wanaponyanyua sauti zao na kutangaza kilio chao, moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwajibu. Hali kadhalika umma wa Kiislamu, maswahaba walikuwa wakijibu vilio vya kina mama. Sasa mimi nikaogopea nisije nikatangaza kilio cha kina mama wa Kibokoni ambao biashara zao zimeporomoka, wataka kusaidiwa, kisha kilio kama hichi kiachwe barabarani bila kushughulikiwa. Lakini leo nikaonelea afadhali kilio kama hiki tukitangaze katika dunia, ili wale wenye imani waweze kuwasaidia kina mama kama hawa, waweze kuendesha biashara zao, waweze kuendesha kusimamia familia zao. Kama tulivyosikia au kama tutakavyosikia ni kuwa hawa ni kina mama ambao baadhi yao wao ndio wanaosimamia majukumu ya watoto wao, wao ndio wanaosimamia majukumu ya mama zao, wao ndio wanaosimamia majukumu ya mababa zao. Baadhi yao wamefutwa makazi kwa sababu ya lockdown yaliyopita haya. Walikuwa na biashara zao, walikuwa na juhudi zao juu ya biashara zao kama hizi, lakini si kwa kutaka kwao, ni kwa hili janga la corona ambalo
Basi mtutolee mradi wa mamama na vijana, mwafungulie makazi, na sisi mtuangalie kiupande wetu, mtufungulie kama mabiashara mradi wa kuendeleza maisha yetu. Mpaka sasa sisi ni kama tuko ndani ya lockdown, makazi yote yamefungika, hakujafunguka kitu chochote hapa ndani ya Old Town.
Kama sisi kina mama tuna majukumu, hatufai kufanya kazi, lakini tumejitolea kwa kuwa hatuna mradi wa kufanya.
Sasa hivi vijana wote hawana kazi, walokuwa na kazi wamefutwa.